Jarida la Forbes la nchini Marekani imetoa listi ya matajiri Afrika ambapo Aliko Dangote anaendelea kushika nambari moja kwa kuongoza kwa utajiri wa dola za Kimarekani dola 13.9. Aliko Dangote ni CEO and founder wa Dangote Cement. Yeye ana umri wa miaka 66. Tajiri wa pili anafahamika kwa jina la Johann Rupert. Yeye ana utajiri wa dola 10.1 bilioni za Kimarekani. Yeye ana umri wa miaka 73. Tajiri namba tatu anashika Nick Oppenheimer. Yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani 9.4 bilioni. Yeye ana umri wa miaka 78. Na tajiri wa nne anafahamika kama Nassef Sawiris. Yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani 8.7 bilioni. Ana umri wa miaka 63. Na tajiri wa tano anafahamika kama Mike Adenuga. Yeye ana utajiri wa dola 6.9 billions. Ana umri wa miaka 70. Na tajiri wa sita anafahamika kwa jina la Abdul Samad Rabiu. Yeye ana utajiri wa dola 5.9 bilioni za Kimarekani. Ana umri wa miaka 63. Tajiri namba saba anafahamika kama Naguib Sawiris. Yeye ana utajiri wa dola 3.8 bilioni za Kimarekani ambaye ana umri wa miaka 69. Tajiri namba nane anafahamika kama Mohamed Mansour. Yeye ana utajiri wa dola 3.2 billions za Kimarekani. Ana umri wa miaka 76. Tajiri wa tisa anafahamika kama Koos Bekker. Yeye ana utajiri wa dola 2.7 za Kimarekani. Yeye ana umri wa miaka 71. Na tajiri wa tisa anafahamika kama Patrice Motsepe. Yeye ana utajiri wa dola 2.7 billions za Kimarekani. Yeye ana umri wa miaka 61. Lakini tajiri wa 11 yeye anafahamika kama Issa Rebrab. Issad Rebrab ana utajiri wa dola 2.5 billions za Kimarekani. Yeye ana umri wa miaka 80. Na tajiri namba 12 huyo anatokea Bongoland, yani Tanzania. Yeye anafahamika kama Mohamed Dewji. Ana utajiri wa dola 1.8 billions za Kimarekani, ambapo yeye ana umri wa miaka 48. Katika listi ambayo nitakutajia, tajiri Mo Dewji ndio tajiri ambaye ana umri mdogo kuliko wote. Tajiri namba 12 anaitwa Strive Masiyiwa. Yeye ana utajiri wa dola 1.8, amegongana na Mohamed Dewji. Yeye ana umri wa miaka 62. Na tajiri wa 14 anaitwa Aziz Akhannouch. Ana utajiri wa dola 1.7 za Kimarekani, ana umri wa miaka 63. Na tajiri wa 15 anaitwa Othman Bajerom. Yeye ana utajiri wa dola 1.4 billions. Ana utajiri huo na ana umri wa miaka 91. Alo, umri umeenda. Na tajiri wa 16 anaitwa Yusuf Mansur. Yeye ana utajiri wa dola 1.3 billions za Kimarekani. Ana umri wa miaka 78. Na tajiri wa 17 anaitwa Yasin Mansur. Yeye ana utajiri wa dola 1.2 billions za Kimarekani. Ana umri wa miaka 62. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, hii Mansuri wametokea watu watatu, ni watu kwenye familia moja, wote ni mabilionea. E bwana we. Na tajiri namba 17 au 18 amegongana na Mansur, anaitwa Christophe Weisse. Yeye ana utajiri wa dola 1.2 billions. Yeye ana utajiri wa 1.3 billions. 1.2 billions. Na tajiri wa 19 anaitwa Michael Lee. Michael Lee yeye bwana ana utajiri wa dola 1.1 billions na ana umri wa miaka 74. Hiyo ndio listi ambayo wameichapisha Forbes au matajiri wa Afrika mwaka 2024 pamoja na net worth zao. Tanzania ameingia Mohamed Dewji, lakini kuna wa Nigeria, kuna wa France na kuna watu kutoka nchi mbalimbali, lakini familia ya Mansour wameingia watoto watatu. Hawa wanashikilia kampuni ya familia yao ya baba yao, Lakini wameingia matajiri watatu kutoka kwenye familia huku wakitofautiana net worth yao. Usiache kufuatilia habari zetu, bonyeza alama ya kikengele, subscribe, share, like na comment.